Tena kwenye premium course ya Canva, okay? Na previously tumezungumzia jinsi ya kudesign videos mbalimbali. Nadhani mnakumbuka somo tumedesign videos mbalimbali, na mfano ambao nimetolea ni mfano wa TikTok, okay? Canva mostly tunatengeneza video za ads, okay, za matangazo. Yaani kuedit video ndio tunaweza tukaedit ya saa 2, saa 1 dakika 30, lakini inakuwa haijakaa cool, lakini ni bora tunatumia Canva kudesign zile premium ads kwa ajili ya matangazo, iwe Facebook, Instagram pamoja na TikTok, right? Lakini mitandao mingine kama LinkedIn and whatever tunatumia. Ukipenda kujifunza, nadhani kuna course nyingine nitakuja nayo ya jinsi ya kufanya editing kwa kutumia Adobe Premiere Pro, okay? Nadhani unaweza kaona there are bunches of projects zinafanyia kazi hapa. Ndo software ambayo tunatumia mostly ku edit video, na hizi tutorial unavyoziona zimekaa poa na sauti iko fresh, huwa tunatumia Adobe Premiere Pro kuedit, okay? So nadhani kutakuwa na video, exclusive video ya kuonyesha jinsi ya kuedit kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Lakini for now kwa tangazo, ads, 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 ads video, okay? That's why umeona nimeonyeshea, lakini it's not too bad, it's not good, too good. Unaweza kuona kwa mfano hapa kwenye YouTube ad video, umeona inakuwa rahisi kwamba una uwezo wa kutengeneza video ya sekunde 5, 10, 15 mpaka sekunde 20. Masaa mawili, masaa matatu itakuwa ni ngumu kidogo, japo inawezekana, lakini ngumu kidogo. Lakini pia itakuconsume bundle, kwa sababu itabidi video yako iupload Canva, then we edit, then baadaye we export Canva kwa kuidownload tena, kitu ambacho kina consume time, okay? So most tunachofanya, unafanya vipi? Una edit videos kwa ajili ya matangazo. Nadhani unaweza kuona kama hii ya YouTube, hizi ni za Village College kwamba za kutengeneza picha, yani kuunganisha picha. Unaweza kuona kuna za Instagram, nani, LinkedIn ads, kuna Pinterest and so on. Design a premium presentation kwa kutumia Canva, okay? Premium presentation. What do I mean? Kama wewe umeshapita sehemu taasisi mbalimbali kama vyuo, ofisini and whatever, present, yani kama I don't know how to say presentation in Kiswahili, but tunaweza tukaona hapa presentation, okay? Let's say tunataka kutengeneza presentation, nitakuja hapa sehemu ya presentation. Then I think nikianza kudesign ndio mtu utaelewa kwamba what I mean when nikisema a presentation, okay? So okay, and then what I'm going to do is, do you see here? Nitakuja hapa nikiclick presentation, utaona pia kwenye pre-made templates hapa kuna kuwa na some parts of presentations ambazo zinakuwa already pre-made templates. Unaweza kuona kuna 1 out of 10, hapa kuna 1 out of 10. So hizi zinakuwa ni pages 10, lakini sio kwamba zinakuwa limited up to 10, unaweza ukazi increase based on what you want to do, okay? Kama presentation yako inachukua hata pages 30, haijalishi, unaweza kudesign pages 30, no problem. The other thing ni kwamba ukifika hapa kwenye kupresent, ukichagua tu presentation itakupa ratio ya 4/3 templates, okay? Ambazo 4/3 zitafiti kwenye devices mbalimbali za kupresentia, ikiwepo PC, ikiwepo TV, ikiwepo desktop and so many devices. Hata kwenye simu pia inakuwa inaonekana very well. That's why tunatumia hiyo presentation nani scale ya 4 ratio 3, okay? So let's say sisi tutachagua hii hapa ambayo ina pages 25, okay? Let's say hii ni pages 25 na tunatengeneza presentation. Uzuri wa Canva ni kwamba before tujaanza kutengeneza chochote, tunakuwa tushapata pre-made template ambazo zitatuguide kutengeneza kitu ambacho tunakihitaji, okay? Let's say unaweza kuona kwamba hapa tuna pages 25. Then naweza nika click apply all pages ili ziweze kujipanga huku, na baada ya hapo tuanze kudesign one after another. So hii inakuwa ni page ya kwanza, okay? Do you see? This is page 1. Okay, page 1 ikishaingia hapa, hapo nimeclick apply all 25, that's why unaona huku chini zimeingia zote. So tukianza ku edit tunakuwa tuna edit moja moja, okay? Let's say I need to design a presentation, let's say kwa hii tutorial nataka niwaonyeshe watu kwamba we have a tutorial maybe for Canva na itakuwa premium, then jinsi ya kuipata na whatever. So tuta edit some like 5 or 6, then tuone inaenda vipi. Nadhani utakuwa umeshapata experience. Na app nyingine ambazo tunatumia kudesign inakuwa ni Adobe. Tunakuwa tunatumia Tunakuwa tunatumia not Adobe, tunatumia Microsoft Presentation. So for now hatutatumia Microsoft Presentation, in case tutatumia e Canva, okay? Nadhani unaweza kuona kwamba layout na muonekano wa hizi slides zetu ziko amazing, okay? Umeona zimeshapangiliwa vizuri, zinaonekana fair. So ina maana ukiitumia hii ukaedit hizi pre-made templates ukaweka za kwako, nadhani utapata a premium presentation na watu watakuuliza, "Hey bro, hii umedesignia wapi?" Tofauti na zile za presentation ambazo tuna design kupitia Microsoft PowerPoint. Alright, so let me try to see how it is. For here nitaandika kwa mfano learn, jifunze Canva, okay? Let me use Kiswahili, jifunze Canva, jifunze Canva, okay? Okay, here is a jifunze Canva premium, okay? Canva premium, let's say course. Do you see? Umeona ilivyojipanga? Let's say ukishamaliza unaweza kai align vizuri hivi, na hapa maneno haya pia unaweza kaedit, no problem. Let's say hii ni kwa wale ambao hawajawahi kutumia Canva. Do you see? Okay, then naweza nikabadilisha maneno, rangi haya maneno kama naona mbaya. Tunatumia the same procedures ambazo tulikuwa tukitumia mwanzo. Let's say nataka niyafanye white, nita click white, then nikirudi hapo utaona maneno yamekuwa white. By the way, unaweza uka include logo and so many things kulingana na unavyotaka. Hapa ni tarehe ilikuwa ni March 2020, lakini for now tuko 2023. Let's say nitasema 2023. Okay, let's say ndo muda ambao nitabidi ni present. Lakini pia ukitaka kuattach logo inakuwa very easy pia. Unakuja kwenye uploads, kwa sababu logo yako inakuwa usha upload, inakuwa ina appear hapa. Do you see my logo? So this my logo, nina click once ita appear hapa, then nita scale niiweke sehemu ambapo nataka logo yangu iappear. Okay, so bado ina load, but soon it's gonna appear here. Okay, inaonekana, unaona logo iko very well. Labda nataka ni change text of the whole presentation, labda hiyo rangi sitaki, labda nataka nitumie hii ya logo. Okay, unaweza, na hiyo inawezekana pia. Unaweza ukafanya changes za rangi pia, kila kitu ukakibadilisha rangi. Do you see? Let's say kwa hii background tuifanya labda dark black. Umeona? Unaweza tukabadilisha kila kitu hapa, sio kwamba eti rangi ambazo zipo sasa hivi zipo fixed. No, hazipo fixed, na huu ndo uzuri wa Canva. Unaona nimebadilisha kila kitu, na hii tarehe labda tufanye text white. Okay, tufanye text white. Naweza nikaja hapa tena nika select text white for dates. Logo yangu imepotea. Tunaweza tukatumia the same technique ambayo tulikuwa tukitumia hapa kwa kutumia rectangle. Okay, lines, tunatumia rectangle shape. Then in rectangle shape I will make it white by default. Okay, this is white. Then after here the scale of the logo. Okay, nitakuja hapa nita scale, then nitaiweka hapa, lakini nita right click ni send backward. Okay, I just like click this, then nita send backward ili logo iwe front. Okay, then baada ya hapa utascale hii nani yako vizuri. Umeona ilivyokaa hapa, nadhani unaona slide yetu ya kwanza inakuwa imeshakamilika. So unaweza kai export as nikiclick present kwa mfano sasa hivi, let's say present full screen. Okay, present now. Do you see? Let me try to present. Do you see? Inakuwa inaonekana hivi. Umeona? Kwa hiyo ikitokea, unaona, ina maana slide zetu zitakazofuatia zitakuwa zinaonekana hivi, na hapa ndo nakuwa unaelezea watu, unawaambia bana, okay, this is what I'm presenting, lakini hizi zote inapaswa uwe umeshazi edit na zimekaa kulingana na unavyotaka wewe. So ukiwa na design, I'm not going to edit everything. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha kwamba unafanya vipi. So nadhani umeona tulivyo design hii ya kwanza, everything procedures, lakini kama kutakuwa na images unataka kuziattach, labda hapa nataka niongeze image, utarudi sehemu ya upload hapa, utakuja uta scroll, utatafuta image ambayo unataka kuinclude. Let's say I want to include this one, nitai select, then baada ya hapo nitai scale sehemu ninayotaka hapa, naweza nika this, okay, then nikahakikisha iko poa, lakini haya maneno pia naweza nika bring forward ili yakae yasikae nyuma ya picha. Then naweza nikasema bring forward, nadhani unaona picha imerudi nyuma, then nadhani kila kitu kinakuwa kinaonekana very good. Okay, so hivi ndo njia ya kutengeneza presentation kwa kupitia Canva. Okay, so nadhani unaona huku chini Kuna hizi presentations zote. Kwa hiyo ina maana tukishatengeneza hizi zote, tukazi edit, tukaweka vitu ambavyo tunavitaka sisi, huwa tunafanya exporting, okay? Lakini ikitokea tunataka kui export, kui download, tunaweza tukai download based on Microsoft PowerPoint size, okay? Nikiclick hapa nika select okay, hapa nikiclick, ina maana umeona hapa Microsoft PowerPoint ni kwamba hizi file nitazi export ziko kama Microsoft file. So in case ukitaka kuingiza tena kwenye Microsoft presentation, Microsoft PowerPoint, ukaifanyia modification pia, itakuwa ni wewe tu utakuwa na uwezo pia wa kufanya kazi hiyo, okay? Nadhani unaona everything iko connected one after another na kila kitu kinaenda very good, okay? So hivi ndo njia ya kutumia ya kudesign Canva projects au Canva presentations. Tukirudi hapa sehemu ya designing, umeona tumetumia hii hapa, lakini nikirudi nyuma utakuta kwamba kuna pre-made templates nyingine tofauti na hiyo. Hii ya kwanza, let's say nataka to replace, I need to replace everything. Nadhani umeona sasa hivi nimeselect nyingine, nimereplace na hii hapa, na hii inakuja na features tofauti, okay? So ukiwa unachagua hapa kwenye pre-made templates za presentation, please make sure that kwanza unaangalia ambayo ina color palette ambayo inaendana na brand yako, lakini the other thing ni unahakikisha unachagua ambayo iko very good. Lakini kama utahitaji ambayo inazidi page 10, unaweza kuchagua kama hii ambayo tulichagua ya page 25, then itakufavor na itakuwa rahisi kudesign. Alright, so nadhani tumeelewana kuhusiana na hizi, okay? So nadhani after at the end of this video, ukiwa unamaliza course, nitakuwa nina request live video meeting ambayo itakuwa ni questions and answers. So nadhani utakuwa unauliza, then tunaelekezana A to Z how things works. Alright, thank you. Let's meet into another course, another session ambapo tutadiscuss kitu kingine. For now, about presentations, I think umeelewa concept behind jinsi ya kuedit hizi presentation pre-made templates. Thank you very much. Let's meet into another session.